Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. Karibu katika riwaya yetu inayoitwa Sura ya Baba, iliyoandikwa na mwandishi Abiasi Mzigua, anayepatikana kwa namba 0688589070 na inasimuliwa nami Richard Mwambe. Simulizi Club inapatikana kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo Simulizi Club. Lakini pia waweza kuwasiliana nasi kupitia barua pepe simuliziclub@gmail.com au simu namba 0743217523. Karibu. Sura ya Baba, sehemu ya 5. Yale maneno yaliendelea kupenya taratibu kwenye mishipa yangu, huku nikijaribu kujenga picha ya hicho kilichokuwa akikizungumza. Kwa vyovyote alikuwa akinielezea uongo au ukweli, lakini mimi ni mwoga mno wa maumivu. Nilikiri moja kwa moja kuwa nisingeweza kuvumilia. Yule mtu akanihitaji nisiwe na wasiwasi wowote, kwani ujio wake wa usiku ule mkubwa ulikuwa ni kwa ajili ya kunipa msaada. Alinieleza, sasa sikia Hafidhi, leo usiku tutakutorosha humu gerezani. Kuna mtu utaongozana naye, yupo hapa, atakupeleka mpaka stendi ya magari ya mikoani yanayotoka usiku. Ni saa 7 hii, bila shaka kabla ya saa 9 mtakuwa mmefika. Chagua mkoa wowote ule wa mbali utakaoutaka. Ondoka, nenda mbali, huku kutakako baki tuachie sisi. Kimbia kabisa, yani usirudi. Hakikisha hauonekani mjini Hafidhi, kwani kesi utakayoacha huku nyuma, ukishikwa utafungwa kifungo cha maisha bila mjadala wa masikilizano ya mahakama. Nenda mbali, kaa huko hata miaka 20, anza maisha mapya huko. Mji huu usahau Hafidhi, tunakusaidia hapa, tunaomba usituangushe, sawa? Nikatikisa kichwa. Sielewi kama nilipata nafasi ya kuitikia kwa mdomo, maana ningeshindwa kuongea lolote. Ubongo wangu ulikuwa katika kupokea mafumbo ya ghafla sana yenye kuhitaji maamuzi ya haraka. Sikuwa na muda wa kutafakari jambo lile. Nikajikuta nakubali bila hata ya kuwaza athari ambayo ingekuja kutokea mbeleni. Akili yangu ilitawaliwa na kuutaka uhuru na kuipokea ile nafasi ambayo nililazimishwa niimbe kwa wimbo mmoja tu, msaada. Kweli nilipewa nguo nibadili na nikatolewa mule ndani nikiwa nimekabidhiwa kijana ambaye hakuniongelesha neno lolote njiani. Nilishindwa kuelewa shukrani zangu nizitupe kwa nani kwa hisani ile niliyotendewa. Mwisho nikamwachia Mungu na kujikabidhisha kwake. Hata pale nilipoulizwa nipelekwe mkoa gani, nilijibu wowote tu ambao wangeutaka. Shauku yangu ya kuliondoka gereza ilikuwa juu kiasi cha kushindwa kuipa fikra yangu nafasi ya kuchagua. Safari ikaanza. Nakumbuka ilikuwa ndani ya gari dogo la binafsi. Maelekezo ambayo nilipatiwa, niliambiwa nihakikishe sishukishuki hovyo njiani na nikae kwa utulivu mpaka mwisho wa safari. Gari lilikuwa linaelekea Mbeya. Binafsi nilikuwa tayari kwa kila nukta ambayo niliamriwa niifuate. Ila Mungu ni mpanga wa yote. Yeye alikuwa na ramani yake aliyokuwa ameichora kwa ukamilifu na utimilifu wa uhakika. Pale tulipokaribia kuimaliza Morogoro tu, ulisikika mshindo mkali sana, ajali. Gari letu sijui liligonga nini, sijui. Fahamu zangu hazikuwepo tena. Unajisikiaje? Hii ndio ilikuwa kauli ya kwanza ambayo ilipokelewa na fikra zangu kabla ya kuyaweka macho yangu sawasawa na kutazama. Ulikuwa ni uso wa mwanamke ulioakisi kuwa amepiga hatua za kutosha kiumri. Mwanamke huyo alivaa mavazi meupe, bila shaka alikuwa muuguzi. Baada ya kujitahidi kugeuza shingo yangu kushoto na kulia, nikagundua nipo hospitali. Nilijaribu kutikisa ulimi wangu niseme jambo, walau niulize pale nilipokuwa ni wapi, nikashindwa. Pumzika mwanangu, kichwa chako kilipata majeraha makubwa baada ya ile ajali. Tumshukuru Mungu, Baada ya muda mrefu sasa umezinduka. Kengele zangu za mashaka zikalia katika tafakuri yangu, nikitafakari kauli yake. Yule muuguzi alitumia maneno muda mrefu. Urefu gani? Nilitaka kuuliza, lakini kinywa changu hakikuwa katika utayari wa kuniruhusu. Nikafunga macho huku nikiameza mate ya maumivu makali ambayo nilianza kuyahisi maeneo ya kisogoni. Nitakuchoma hii, itapunguza maumivu yako kwa muda, sawa? Yule bibi alikuwa ameshika bomba la sindano na kichupa kidogo kilichokuwa na dawa. Akaivuta ile dawa na kukamata mkono wangu wa kushoto. Baada ya muda mfupi akanidunga. Kadiri sindano ile ilivyoendelea kukaa ndani ya ngozi yangu, ndivyo nilizidi kuhisi mwili ukipokea uchovu na ulegevu. Sikuweza kuwa macho kufikia wakati ambao aliichomoa sindano hiyo. Fahamu zangu zilitangulia. Zinduko langu la pili likaambatana na kuletewa chakula. Koo langu likawa lenye kumeza, huku masikio yakifanya kazi ya kupitisha taarifa zote kuhusu kufika kwangu hospitalini hapo. Niliambiwa kuwa hiyo ilikuwa ni wiki ya 8 tangu nifikishwe na Wasamaria wema, mwili wangu ukiwa umejeruhiwa vibaya maeneo ya kichwani. Na watu wote waliokuwa ndani ya gari tuliyopanda walifariki isipokuwa mimi pekee. Bibi yule aliniambia matibabu yangu yalianzia wodi ya wagonjwa wenye kuhitaji uangalizi wa hali ya juu, yani ICU. Kabla ya kuonesha matumaini ya fahamu kunirejea, ndipo nilipobadilishwa wodi. Ni hapo ndipo alipofika daktari na kuniuliza ikiwa ninakumbuka chochote. Ili kuificha historia yangu chafu iliyokuwa imepita, nilijibu sikumbuki hata jina langu ni nani. Niliigiza kutokuwa na kumbukumbu, ili hali kila jambo nilikuwa nikilielewa vizuri. Mwenyezi Mungu anisamehe. Ndani ya siku 3 nilikuwa nimepata nafuu ya kutosha. Mtu pekee hospitalini hapo alikuwa karibu zaidi na mimi ni yule bibi muuguzi. Aliniambia anaitwa Bibi Ana, muuguzi wa miaka mingi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Na kwa taratibu zilivyo, mgonjwa wa maradhi yangu ambayo nilijipachika, maradhi ya upotezaji kumbukumbu, huwa hana nafasi ya kupatiwa matibabu akiwa hospitali. Badala yake hurejeshwa nyumbani na kusubiri ikiwa fahamu zitarejea ama la. Sikuwa na pa kuelekea, lakini nilifurahia jambo hilo. Sikutaka kuendelea kuwemo ndani ya mikono ya umma kwa muda mrefu, kwani bila shaka mpaka dakika hiyo nilikuwa mtuhumiwa ninayetafutwa. Nilihesabu ni bahati kwangu kwa kutokuwa kwenye mikono ya dola hata kufia hapo. Bahati ina ukomo wake, na sikutamani huo ukomo unikute nikiwa ndani ya hospitali. Nikawa nimeifumbata dhamira katika kifua changu kwamba nikitoka tu, nikibahatika tu kuchomoka, basi ningeiendeleza safari yangu ya kutorokea Mbeya. Lakini kikaingia kikwazo katika shabaha yangu hiyo. Yule bibi akanieleza tamanio lake la kuendeleza huduma kwangu, akinihitaji nikaishi kwake kwa kipindi fulani ili kumbukumbu zinikae sawa taratibu, na kama ikibidi niweze kuwatambua walau ndugu zangu. Ingekuwa ni hatari zaidi kutoka hospitali bila utambuzi wa lolote. Ulikuwa ni wema kutoka kwa mwanamke huyo, na lingekuwa jambo la ajabu kuukataa. Nikakubali, na jioni ya siku hiyo nikaruhusiwa. Tukaongozana na muuguzi huyo mzee mpaka nyumbani kwake. Kwa kuwa nilijaa ugeni wa mkoa wa Morogoro, siwezi kueleza umbali wala mahala tulipofikia, ila tulitumia bajaji kwa usafiri. Tulipofika tulikutana na binti mmoja katika nyumba ile. Tabasamu lake lilikuwa ni la kudumu tangu tunaingia ndani ya nyumba. Bila shaka alikuwa mwenye kuutegemea ujio wetu. Bibi Ana alinieleza binti yule ni mjukuu wake, mtoto wa mwanae wa kiume aliyeko masomoni nje ya nchi. Nyuso zao zilifanana. Pengine binti alikuwa amechukua sura ya baba yake, na hata kama alibeba ya shangazi, hilo alikuwa swala muhimu kwangu kwa wakati huo. Nilielekezwa ambacho kingekuwa chumba changu, nikaarifiwa niwe huru na nijisikie kuwa niko nyumbani. Yule binti alituandalia chakula. Muda mchache baada ya shibe, tukapata ugeni mwingine, mtu mwingine, mwanaume. Nikaelezwa ni mpiga picha ambaye Bibi Ana alimuita kwa ajili ya kunipiga picha za kutengeneza tangazo lisambazwe ili ndugu zangu wajue nilipo na wanifuate.
Hii kwangu haikuwa habari njema hata kidogo, lakini ningepinga vipi? Kwa vibaya haiwezekani. Nikajikuta mwenye kukubali zoezi hilo lifanyike. Nilikubali kama mtu asiyeelewa lolote. Upumzike sasa, mimi nitatoka. Shida yoyote utamweleza Hajira. Baada ya jambo hilo kwisha, Bibiana alinieleza hayo, kisha akaniaga na kuniambia kuwa anatoka ila asingekawia kurejea. Agano hilo moyo wangu ulilihesabu ni la milele na kumshukuru kimoyomoyo mama huyo kwa wema mzito ambao amenitendea. Dakika 30 ama zaidi ya hizo baada ya yeye kuondoka na mimi nikatoka. Sikumwaga mtu, nilitoroka. Nikatokomea mitaani. Huko nilipokutana na watu kadhaa na kuwasaili, walinijibu mtaa ambao nilikuwepo. Nilitakiwa nipande daladala mbili ili kufika stendi kuu ya mabasi. Haukuwa mwendo wa kuweza kutembea kwa miguu na nauli sikuwa nayo. Nilihitaji kupata simu ili nimpigie mtu mmoja. Kuna jina lilikuwa likinijia kichwani ambalo nililihesabu kuwa ndio msaada wa pekee na wa uhakika. Haikuwa rahisi kwa watu watatu wa mwanzo kulikubali ombi langu. Mtu wa nne aliniamini, lakini simu yake haikuwa na salio. Wahenga husema heri nusu shari kuliko shari kamili. Nilimbip niliyemtaka. Ilikuwa ni saa 10 kasoro robo alasiri. Dakika mbili mbele simu ikaita, mpigaji akiwa ni yeye. Alikuwa ni Salma, rafiki yake na mke wangu. Hisani yake aliyonitendea Dar es Salaam nikiwa kituoni na hata nilipofikishwa kwenye mahabusu ya gereza kilikuwa ni kigezo tosha cha kumfanya kuwa mtu niliyemwamini zaidi. Alishtuka sana baada ya kusikia sauti yangu, kisha akaomba dakika 2 za kwenda kando, atoke pale alipo ili tuzungumze vizuri. Akanipigia na kuanza kuzungumza. Hafidhi, uko wapi Shem? Unatafutwa sana, taarifa zinasema umetoroka. Umefanya kosa kubwa sana. Uko wapi? Ulifanya hadi mimi nishikiliwe polisi wakanihoji. Kiukweli mchumba wangu anataka kunioa amekasirika. Unajua nampenda sana yule mwanaume Shem. Tafadhali sana usinitafute tena, sitamani kumpoteza. Naomba yale yote niliyoyafanya uyafute. Sikukomoi, lakini unaniingiza matatizoni Shem. Salma alinungunika. Alionyesha ni mtu mwenye kuhitaji kwa dhati kunisaidia, lakini penzi liliweka ukuta. Salma, naomba unipe msaada wako wa mwisho, ikiwa hautojali. Wa mwisho, na sitakusumbua tena. Niliongea huku nikijizuia nisimwage machozi kutokana na huzuni iliyokuwa ikining'ong'a. Msaada gani? Aliuliza. Nisaidie shilingi 50,000 Salma. Hakuna wa kunifanyia hivyo zaidi yako. Kwani uko wapi Shem? Alitamani kujua nilipo. Sifahamu, nipo Morogoro, lakini hapa nilipo sipafahamu. Okay, nakutumia sasa hivi. Kwa mara nyingine Salma akageuka shujaa kwangu, japo alinisihi sana nisimtafute tena. Rasmi nikasalia mimi mwenye noti 5 za 10,000 10,000 mfukoni. Safari ikaanza. Kituo cha mwisho nikilenga kiwe Mbeya, lakini ndani ya daladala ya kwanza tu kati ya hizo mbili nilizoelekezwa, mambo yote yakabadilika. Daladala halikuwa na watu wengi, lakini siti zote zilipata abiria. Ilinilazimu kusimama huku shingo yangu nikiinamisha kwa sababu ya ufupi wa gari hilo. Hali hiyo iliniwezesha kutazama kila abiria ndani ya usafiri ule. Wengi walionyesha kutingwa na simu zao ama kutazama katika vioo vya madirisha. Lakini ghafla macho yangu yakakwaana na msichana ambaye kumbukumbu zilithibitisha kumfahamu. Joyce. Joyce alikuwa mfanyakazi mwenzetu. Ni yeye ndiye alihusika kuniletea Hamida nyumbani. Zilivyosonga sekunde chache za kumkodolea, naye akanitazama. Macho yale yaliakisi mshtuko. Kisha papo hapo akauchanua mdomo kulionyesha tabasamu kwangu kabla sijamkaribia pale ambapo alikuwepo na kumuongelesha. Nilimsalimu, akaitikia. Alionyesha nia ya kuhitaji kuzungumza nami, lakini mazingira hayakuruhusu.
Ilitulazimu tushuke kwa pamoja kituo kilichokuwa kikifuata. Tukatafuta mgahawa mdogo na kuketi hapo. Alinieleza kutokuwa na haraka ya huko tulikokuwa tukielekea, hivyo niagize kinywaji ili tuzungumze. Sikuagiza kitu. Tumbo langu halikuwa na hamu yoyote kulinganisha na njaa ya masikio yangu iliyokuwa ikinisumbua, njaa ya kutaka kufahamu mengi. Ndio hivyo, unatafutwa sana Hafidhi. Hapa yenyewe nimekaa na wewe ila sina amani. Joyce alizungumza akikikamata kinywaji alichokuwa ameagiza. Akawa mwenye kutazama kulia na kushoto kama mtu mwenye kujihakikishia usalama wa mahala alipo. Kwani kuna nini kinaendelea? Nilimuuliza. Nilijisikia namna sauti yangu ilivyokuwa imekosa utulivu. Ilitetemeka. Sijui ni kwa hofu ama hasira, sijui. Hilo swali natakiwa kukuuliza wewe. Hafidhi, nini kinaendelea? Joyce akanigeuzia kibao. Nataka kujua. Ofisini, nyumbani, kuna nini? Nilihoji. Joyce akanitazama machoni, kisha akaongea kitu. Kwa namna mambo yalivyokuwa yakiendelea, nilijua tu hujahusika na lolote. Aliongea hivyo tu. Akachukua chupa ya soda na kuweka kinywani kabla ya kuirejesha tena juu ya meza. Nilitamani soda ile ya baridi ingekuwa ndio yenye kutiririka kooni mwangu. Hilo lilikuwa tamanio tu, lakini hitajio kuu lilisimama kwenye kusikia sababu ya Joyce kuitoa ile kauli yake. Kwa nini unasema hivyo? Nilimuuliza. Tumeambiwa wewe ni muuaji, ulitaka kumuua mkeo. Mimi hapo tu ndio nikaanza kuamini ni uongo. Nilibaki kimya kuichanganua ile kauli yake. Aliendelea kuongea. Yaani namna vile ulivyokuwa ukinisumbua nikutafutie msaidizi wake, leo hii utake kumuua? Hapana, sikuwa. Umesema mliambiwa nani? Nani aliwaambia? Nilimkatisha kwa maneno. Na Franco, alijibu bila kumumunya. Franco huyu rafiki yangu, naomba umpigie niongee naye. Namtafuta sana aise, naamini anaweza kunisaidia. Nilipapatika. Joyce akaguna, kisha akatikisa kichwa chake kusikitika. Alinishangaza. Franco sio mwenzetu tena Hafidhi. Mwezi mmoja uliopita kaandika barua ya kuacha kazi. Sasa hivi anamiliki kampuni yake binafsi. Siku hizi huko mjini wanamuita Papa Franco. Aliongea. Papa Franco. Niligwatuka kwa kulirudia jina alilonitajia. Ehe, alafu itamke kama mtu anayetokea Kongo hivi. Papa Franco, aliongea huku akibetua mdomo wake akiiga lafudhi ya Kikongo, japo hakuiweza sawa sawa. Franco, nilizungumza huku nikitazama chini. Mwili wangu ulikuwa unaingiwa ubaridi niliokuwa sielewi unapotokea. Naweza kuzungumza naye? Niliwasilisha ombi. Bado nilijawa matumaini. Joyce akanitolea jibu lililokwenda kuyaua matumaini hayo na kuyazika kabisa. Franco kwa sasa amebadili laini yangu. Franco kwa sasa amebadili laini ndugu yangu. Na hiyo namba yake ukiipata, hiyo namba sijui ndio ya kampuni, sijui ndio nini, anapokea mdada. Anasema uweke appointment ya kuongea naye. Yaani siku hizi Franco kuongea naye tu kwenye simu ni mpaka awe na ratiba na wewe. Kisha akaweka kituo kidogo kabla ya kutoa simu yake kwenye mkoba na kumalizia. Kama utataka kuhakikisha tumpigie, basi acha tu. Nilimzuia. Na vipi kuhusu mke wangu? Nimesikia ameolewa eti. Nikahoji kuhusu mtu mwingine. Joyce akaguna kabla ya kunieleza kuwa hafahamu chochote kuhusu hilo. Kwa nini huko huku? Nilisikia ulikuwa gerezani. Baadaye nikapata habari kuwa umetoroka. Ni kweli? Joyce aliuliza jambo lingine. Umesikia toka kwa nani? Franco sikaacha kazi? Nikamtupia swali baada ya kupata hisia za udadisi. Franco wiki ya mwisho kabla ya... Joyce akasimama hapo kabla ya kuduaa. Macho yake yalikuwa yakikodoa upande wa nyuma yangu. Ilibidi na mimi nigeuke, sikuona kitu. Nini? Nikamuuliza, maana sikuelewa kilichokuwa kikimzubaisha, ila alianza kunitia hofu na mimi.
Angalia kwenye TV. Akasema hivyo. Nikageuka nyuma tena, nikatazama kwa juu. Kulikuwepo na runinga. Kwenye kioo kipana cha runinga hiyo palijaa sura ya mwanaume ambaye maisha yake yameiva vitendawili vya mikosi, ama tuseme amejawa laana. Sura hiyo ilikuwa ni sura yangu, nikitangazwa kuwa nimepotea. Nikaelewa kabisa ni Bibi Ana, yule nesi, ndiye aliyekwenda kulifikisha jambo hilo kwenye kituo cha habari. Joyce, nadhani siwezi kukaa zaidi hapa, ni hatari, nilimwambia yule mfanyakazi mwenzangu wa zamani niliyekuwa nimeketi naye. Kwa hiyo unaenda wapi Hafidhi? Aliniuliza huku nikiwa nimesimama vile vile. Sijui, nataka niende mbali, nilimjibu huku nikiwa najitahidi kuinamisha uso wangu usionekane na mtu mwingine. Nilihisi kila mtu eneo lile ameshalitazama tangazo, na kama angeniona basi angeshtukia lolote. Kaa kwanza Hafidhi, Joyce aliniamuru. Pengine alikiona kwa wazi kitete kilichokuwa kikinitafuna. Nilitii. Mara ya mwisho mimi na wewe tumewasiliana Dar es Salaam. Ulikwenda kwa yule mama wa Bunju aliyekuletea Hamida. Ni nini uligundua kule? Ni kweli ulimtia mimba mwanao Adamu? Joyce akahoji jambo ambalo nililihesabu ni siri, siri ya kuzikwa nayo. Na hakuwa mwingine wa kuifahamu siri hiyo zaidi ya mtu mmoja tu. Franco ndo amekwambia? Joyce akapandisha kichwa chake juu na kushusha chini. Ni kweli? Kisha akahitaji nithibitishe. Nikakataa. Nilimwambia ni habari za uzushi tu. Mume wangu ni mwanasheria, naweza kumshawishi akakusaidia hili. Joyce aliongea huku akiifunga pochi yake. Unamaanisha nini? Nilimuuliza. Sikumuelewa. Twende wote da. Kisha akaongea. Nilimgomea pendekezo lake. Tayari moyo wangu ulikuwa umeshakufa kuupenda mji aliyokuwa amenitajia. Sikutaka hata kuusikia. Nilimsisitizia maamuzi yangu ya kwenda mbali na matatizo. Lakini Hafidhi, matatizo huwa hayakimbiwi. Tunapaswa kuyakabili ili tujue ni kipi chanzo cha matatizo hayo. Joyce aliongea huku akinitazama moja kwa moja machoni. Sasa da, nitaishi vipi? Natafutwa mimi ujue, mimi ni mtuhumiwa Joyce. Ndugu msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu Sura ya Baba. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika. Asante.